Okay, wanandoa, narudia tena wanandoa. Je, umeshawahi kufanya mambo yafuatayo kwa mke au mume wako? Umeshawahi kumwambia mume wako mambo yafuatayo? Siku ya leo nataka niongee vitu ambavyo kuna uwezekano mkubwa unavifahamu ila huwa unavipuuzia na pasipo kujua kwamba vina nguvu kubwa sana katika mahusiano ya kimapenzi. Ni moja ya kitu ambacho natamani wanandoa mfahamu hili. Natamani wanaume walioko kwenye ndoa wafahamu hili. Natamani wanawake walioko kwenye ndoa wafahamu hili. Ni moja ya daktari ambaye ninakutana na wanandoa wengi walio na changamoto mbalimbali za kimahusiano duniani huko sasa hivi. Naita duniani maana ni dunia nzima, sio tu Tanzania. Kila kona ni kilio cha ndoa, lakini kila siku nafundisha hili hapa na nitaendelea kulifundisha. Daktari wa kwanza wa ndoa yako ni wewe mwenyewe. Dr. Kuboja atakufundisha ya kwake, dokta mwingine atakufundisha ya kwake, wanasaikolojia wote watakufundisha ya kwao, lakini daktari wa kwanza katika ndoa yako ni wewe mwenyewe. Hilo naomba liweze kueleweka hivyo. Hivyo basi, kwa sababu daktari wa kwanza ni wewe mwenyewe, mimi naweza nikakufundisha mfanyie hivi mke wako, mfanyie hivi mume wako. Usipofanya, ndoa yako itaingia shimoni, ndoa yako itaingia katika migogoro, na usipokuwa makini, ndoa yako inaweza kusambaratika na kuvunjika vipande vipande. Hebu twende kwenye hivi vitu ambavyo nataka niongee na wewe jioni ya leo. Haijalishi mna migogoro wewe na mume wako, haijalishi hamsemeshani, hamuongei pamoja, lakini nataka utafakari vitu hivi kama huwa unavifanya katika ndoa yako. Jambo la kwanza, ni lini mara ya mwisho wewe na mume wako mmeoga pamoja? Mmekwenda bafuni pamoja, umemsugua mgongo, amekusugua mgongo? Je, faida za wanandoa kuoga pamoja mnazifahamu? Tunaposema neno intimacy, ukaribu, kutengeneza uhusiano wa ukaribu baina ya wanandoa, mnaelewa maana yake? Kwa nini wewe na mume wako hamuogi pamoja? Hapa tunaondoa wale ambao wanaishi nyumba za kupanga, manake bafu liko nje. Lakini pia there is option, katika miezi mitatu tenga mara mbili au mara moja, nenda lodge wewe na mke wako. Kama mna uwezo wa hoteli, nendeni hoteli. Sana sana ni lodge kwa wale ambao mnaishi nyumba za kupanga. Nenda lodge wewe na mke wako, ogeni pamoja. Ni lini mara ya mwisho umeoga wewe na mke wako pamoja? Kama hamjawahi kuoga pamoja, hebu niambie hapo kwenye comments sababu hasa ni nini. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, mwanaume, ni lini mara ya mwisho umemnyoa mavuzi mke wako? Mwanamke, ni lini mara ya mwisho umemnyoa mavuzi mume wako? Ni jambo la ajabu, si ndio? Yes, ni vitu ambavyo shetani anatudanganya tuvifanye kwa michepuko. Yes, kabisa kabisa. Mwanaume anadanganywa, anakwenda kumnyoa mchepuko mavuzi. Msisimko unakuwepo mkubwa sana kwa mchepuko.
tofauti na kwa mwanamume wake au mume wake, mke wake au mume wake. Kinachokufanya usimnyoe mavuzi mke wako ni nini? Hivi unajua kuna baadhi ya wanawake wanapata shida sana kuweza kunyoana mavuzi. Kwa mfano mimi na mke wangu, yani mke wangu huwa akisafiri anapataga wakati mgumu sana. Anasema yani mimi napata shida sana kuweza kujinyoa huku chini, maanake nilishazoea. Atalala kitandani, atanitanulia miguu, nitachukua mashine yetu ile ya kunyoa, nitamnyoa polepole, nitamnyoa polepole mpaka mwisho. Ni lini mara ya mwisho umemnyoa mke wako mavuzi? Ni lini mara ya mwisho umeshika uume wa mume wako ukamnyoa naye vizuri, mavuzi yake, uume wake ukabaki safi, kwenye mapumbu kule ukapitisha mashine ile ukapunguza punguza yale mavuzi ya kwenye mapumbu? Unafahamu kuna faida gani kitaalamu? Unaweza ukaniambia kwa nini hufanyi hivyo? Narudia tena, sijali mna migogoro katika na wewe na mume wako, sijali hamuongeleshani. What I want to know from the beginning, mwanzo wa ndoa yako mlikuwa mnafanya hivyo? Kwa nini hamfanyi hivyo? Je, kumnyoa mume wako mavuzi ni dhambi? Unatambua faida yake? Hebu nipe sababu kwenye comments hapo. Sababu namba 3, mwanamke, ni lini mara ya mwisho umemwambia mume wangu leo nimemaliza period, nahitaji tushiriki tendo, nahitaji tutombane, nahitaji unitombe? How does it sound? Unaonaje hiyo inavyo sound ukimwambia hivyo mume wako? Au atakwambia toa, au maneno ya kikahaba au ya kimalaya umeyatolea wapi? Moja ya kero kubwa ambayo wanaume huniambia ni kwamba wanaume huwa tunakeleka pindi ambapo mwanamke anapokuambia nimeingia period. Yaani kwa mfano mimi nakumbuka leo ni Jumapili, sawa? Mke wangu aliingia period Jumatatu ya wiki hii. So akanipa taarifa. Yaani nimejipanga siku hiyo usiku wa siku nikapiga show ya maana. Ghafla nikastukia napewa message tunaingia, mke wangu nimeshaanza period. Unajua nikanyong'onyea. Lakini baadaye nikasema it's okay. Kwa hiyo nikawa na hamu ile ya kusubiria. Lakini surprising, kamaliza period toka juzi. Haniambii chochote. Jana nikamwambia ulinitaarifu umeanza period, lakini hujaniambia umemaliza period. Why? Unajua kwamba nilikuwa na njaa na wewe kwa kiasi gani? Una hamu, unajua kwamba nilikuwa na hamu na wewe kiasi gani? Baada ya pale ndo akarealize kosa lake, nisamehe mume wangu na nini na nini. Okay, now I'm ready for you. So nikajifanya nimenuna pale, nikamwambia no, just leave me. Lakini nilitaka atambue thamani yangu, aone kabisa kwamba kuna haja ya kunikumbusha kwamba amemaliza period, kwa sababu nilikuwa namsubiria amalize. So na leo asubuhi kapigwa show nzuri sana, kwa sababu nilikuwa nimemiss muda mrefu toka Monday. So unaweza ukaona tofauti hiyo kwamba tayari huyu mke wangu alikuwa amejisahau katika hichi kipengele. Narudia tena, sijali mmekosana, sijali mna migogoro, sijali ulimkuta na message, sijali alichepuka, whatever, sijali ya muongeleshana. What ninachotaka kufahamu, kwa nini ufanye hivyo vitu kwenye ndoa yako? Kwa sababu najua before mlikuwa mko okay, kwa nini sasa hivi ufanyi hivyo katika ndoa yako? Ni lini mara ya mwisho umemwambia mume wako nimemaliza period, niko tayari kwa ajili yako? Wale ambao mnafanya pia, naomba comments hapo chini mniambie, huwa mkifanya hivyo reaction ya mwanaume huwa inakuwaje? Je, wewe unajua ni kiasi gani kwa mwanaume anavyoona, anavyotamani kuona kwamba anahitajika, anavyoona kwamba anathaminiwa na kukumbushwa hicho kitu? Kwa mwanaume kwake it's a very big thing. It's not a small thing at all. Hichi ni kitu kikubwa sana kwa upande wa mwanaume.
Na natamani wanawake wote mkichukulia uzito wa aina hii, ni kitu kikubwa sana. Swala la kumwambia mume wako umemaliza period linaendana na swala la ni sawasawa na kumwambia mume wangu nina hamu na wewe. Exactly. Lakini la mwisho wa kusisitiza ni kumwambia mume wako, leo una siku ya tatu hujaniomba tendo la ndoa, kwa nini? Ni lini mara ya mwisho unamkumbusha mume wako wajibu wake? Wakati unahangaika kwa nini mume wako anachelewa kuanzisha raundi ya pili, wakati unahangaika kuona kwamba mume wako anawahi sana kumaliza, hana nguvu za kiume, hebu jitafakari haya maswali manne. Namba moja, nimesema ni lini mara ya mwisho umemnyoa, umeoga na mume wako? La pili, ni lini mara ya mwisho umemnyoa mavuzi mke au mume wako? Na ya tatu nimesema ni lini mara ya mwisho umemkumbusha mume wako kwamba umemaliza period yako? Na ya nne nimesema ni lini mara ya mwisho umemkumbusha mume au mke wako kwa nini hamjashiriki tendo la ndoa na leo ni siku ya pili ama ya tatu? Hebu naomba maelezo yako hapo chini kwenye comments. Kwa wale wanandoa, kama ndio umeingia kwenye ndoa sasa hivi, una uzoefu mkubwa kwenye ndoa, lakini ndio mara yako ya kwanza umeona video hii, hebu naomba nikuhakikishie, fuata haya mambo matatu, fanya haya mambo matatu, alafu utakuja kuniambia. Tafadhali, natamani kuona comments yako hapo chini. Kama uhitaji comments yako ionekane hapo, nitumie kwenye private yangu ya WhatsApp. Namba yangu hii hapa 0765493645. Naomba nirudie 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako. Bye bye.